Kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lupia maarufu kama Shabiki la Kafu, mjukuu wa tajiri Mohamed Dewji. Leo tumekuja kuangalia draw ya hatua makundi. Mimi naamini imepangwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuishuhudia wana Simba wote kama hivyo unavyotuona tulivyokusanyika. Asante nani.
Ni kundi la namna gani hili?
Hili ni kundi ambalo linatupa wana Simba mwanga kuelekea katika hatua yetu ya robo finali, robo finali, nusu finali mpaka finali yenyewe. Huwezi kwenda nusu finali kabla ya kupita robo finali, na huwezi kwenda finali kabla ya kupita nusu finali. Kwa hiyo hili ni kundi bora na ndio hatua ambayo tulikuwa tunasubiria. Mimi naamini tangia 2018 mpaka leo Waarabu wawili wamejichanganya leo. Wamejichanganya tena Waarabu wawili ambao ule msimu ule alikuwa Al Ahly na wale ile timu ambayo anafundisha Florent Ibenge. Sasa hizo wamejichanganya tena. Kwa hiyo tunakutana na Waarabu wawili kwenye kundi letu. Mimi naamini kati ya Waarabu wale wawili mmoja atajichagua nani anakwenda nani anabaka. Lakini naamini Simba uhakika kwenda robo finali kwa hatua hii ya kundi. Lakini pia sisi kama wana Simba tutakuwa tushikamane. Msimu huu itakuwa swala la aibu Simba Sports kuto kucheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sababu
Unazungumza kwamba timu ni nyepesi sana au ni kwa nini?
katika ukanda ambao tuliokuwepo timu ni nyepesi kwa aina ya Simba, namna mpira tunayocheza na tukiongeza nguvu ya ushindani wetu, kwamba tunaonekana miongoni kwa namba miongoni mwa timu ambayo inahitajika kuchukua ubingwa ni Simba Sports. Ukiachana nani Alasi Berkane pamoja na Zamalek. Namba 3 unamkuta Simba. Kwa hiyo tunaweza tukamuondoa mmoja tukaenda kukaa namba 2. Kwa hiyo maana tunahitajika tucheze finali. Umenielewa? Na wala sio nusu finali na wala sio robo finali. Kwa hiyo maana ndio maana nikasema kwamba itakuwa swala la aibu Simba tukifikia robo finali au nusu finali. Atakuwa tucheze finali yenyewe, na kama itawezekana tuchukue na kombe turudi nalo hapa katika ardhi ya Tanzania.
Au akina Spider wachukua ubingwa?
Yaani ndio hilo lengo letu, na ndio maana unakuta usajili wetu ni miongoni mwa usajili bora msimu huu. Ndani ya miaka 4 mfululizo. Mimi nauita msimu huu ndio tumesajili usajili bora kuliko misimu hii ambayo imepita. Kwa sababu tuna wachezaji wenye quality ya kuweza kucheza kombe la shirikisho. Kwanza ni vijana ambao wanahitaji mafanikio, kwamba mimi kijana ninakwenda kwenye timu nahitaji mafanikio. Kwa hiyo maana ujana wao utatusababishia sisi kwenda kwenye hatua inayofuata, na ndio maana wana Simba tumeitana leo kwa kujiaminisha, tukiamini jambo letu linafanyeje, linakwenda kutimia. Linatimiaje? Lazima tuende na slogan yetu ambayo inatupiga kila siku. Simba nguvu moja ndio ambayo unaiona hapa. Tunakwenda na slogan nyingine ambayo ni ya ubaya ubwela. Hiyo ubaya ubwela, Mwarabu akikanyaga katika ardhi ya Tanzania, ujue maji ya roho, maji ya shingo, afe kunguni, afe bata, lakini Mwarabu afe. Sababu Simba ukienda katika maeneo yake ya porini haogopeki, yani hamuogopi mtu. Uwe binadamu uwe tembo, ndio maana kiumbe hai ambaye anaogopeka katika ardhi ya nyasi porini ni Simba Sports. Kwa hiyo Simba sisi binadamu tunaogopeka katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Tukiwa kwenye nyasi za Benjamin Mkapa, Simba binadamu anaonekana. Kwa hiyo lazima tuonyeshe sasa ule kuogopwa kwetu. Tunaonyeshaje? Lazima tuhakikishe tunakwenda finali. Kwa hiyo mwana Simba yoyote popote ulipo, hakikisha unaongoza simu kwamba timu yetu lazima ifike finali, kwa sababu tajiri kashasema kwamba kuna wachezaji amewasajili, lakini dirisha dogo ataongeza zaidi, na maana atakwenda kuongeza nguvu. Kwa mimi naamini nguvu ambayo itakuwa imeongezeka itatupa sisi challenge ya kwenda finali. Finali tunakwendaje? Lazima tuhakikishe sisi wenyewe tunashikamana, tupunguze maneno, tupunguze story, na ninaamini finali yetu itatangazwa na Baraka Mpenja. Mimi nakwambia finali ya Simba Sports Club dhidi ya Zamalek itatangazwa na Baraka Alson Mpenja, sauti ya radi, ni mwamba wa Umalila, ni mtu ambaye namkubali sana anapotangaza mpira.
Yaani fainali atangaze Baraka na mpinzani mshamchagua wenyewe.
Sisi ndio mpinzani halisi, kwa sababu ndio timu pekee ambayo tunaiona ina namba nzuri kwenye mashindano, kwa sababu tukiangalia, tukiacha Simba, tukimwacha Rasi nani Farabati, anayefuata ni sisi. Kwa maana yule ndio mkubwa, sisi tunamwangalia zaidi mkubwa. Mkubwa nani kwenye mashindano ni Zamalek, na ndio maana tumejichagulia tunamtaka finali Zamalek. Tumfanye tulichofanya 2003. 2003 tulimuondoa kwenye mashindano makubwa, akapotea kwenye lada ndani ya zaidi ya miaka 20. Na msimu huu tunataka tumpoteze tena kwenye lada. Akiondoka anatoka mazima na kushuka daraja kwao. Kwa tunamnaye, tumemiss mtu wetu, na ndio maana tumechagulia Zamalek. Kwa mimi naamini msimu huu, na bodi kashatuambia bwana, usajili wa Elia Mpanzu ni namba 1. Kuna sajili 3 kubwa zinakuja barani Afrika. Kuna waka tunazimaga umeme, mawimbi yanatikisika, bali msimu huu usajili ambao utakayofanyika kwenye dirisha dogo hapa Tanzania patapatikana na tsunami la mpira.
Mbali na akina Mpanzu
Kuna usajili mwingine unakuja. Umenielewa? Na huo usajili itatokea tsunami la mpira katika ardhi ya Tanzania, yani huo usajili.
Kivumbi.
Ndio nakwambia, na usajili huo hatutaufanya kwa ajili ya ligi. Tutaufanya kwa ajili ya kombe la shirikisho ambako hatujawahi kuchukua wala mwaka mmoja.
Ina maana hatujawahi kubeba hili kombe. Tuna hamu na kombe. Kwa mimi binafsi ukiniuliza kuhusu ligi na kombe la shirikisho, mimi nalimisi zaidi kombe la shirikisho kuliko ligi. Sababu ligi nimeshachukua mara 22, na maana tayari nishalizoea. Lakini shirikisho sijawahi kuchukua. Ukiniuliza Champions League nitakuelewa, lakini kombe la ligi sielewi. Na ndio maana mimi binafsi nakubaliana na bosi ndoto zake. Na Mohamed Dewji hajawahi kufeli kwenye ndoto zake. Alituambia Simba atakuwa kubwa barani Afrika, sasa hivi nafasi ya 7. Alituambia Simba atacheza robo finali, imecheza sana mara 5. Kwa hiyo msimu huu tunahitaji finali, na yeyote, Mwarabu yoyote ambaye anajua kukutana na Simba, tunamuomba atupishe. Ikiwezekana abaki kwao asije hapa. Tukikanyaga hapa gongo tatu na kuendelea. Hatutaangaliana usoni sijui nani nani, hesabu hiyo sisi hatuna. Kwa sababu tuko ndani ya ubaya ubwela, na watu walijua ubaya ubwela kwa ajili ya ligi. Ubaya ubwela sio kwa ajili ya ligi. Kwa ajili ya shirikisho, kombe ambalo wana Simba hatujawahi kulichukua.
Mtani unamwambiaje
Mimi kuelekea mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo kubwa, kwa sababu unapokutana watani haijalishi. Mtani awe mbovu, awe mzima, awe mzuri, awe wa kike, awe wa kiume, awe mvulana, awe msichana. Ni mtani, ni mtani tu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni kubwa kwa bara, kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ni mechi ambayo ya matazamio zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini wana Simba tusikubali kwamba kuamini kwamba tutakwenda kupata matokeo uwanjani. Lazima tujipange kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo. Tunajipangaje? Tufanye shughuli zetu zenyewe binafsi, tushikamane ili kuhakikisha tukavunje mwiko kwa kufungwa na Yanga. Tukifungwa mara ya 4 tutatafuta pa kwenda kuishi. Kwa hiyo mimi ninaamini tujipange vizuri tukavunja ile rekodi yao ya kutufunga mara nyingi. Asante sana.
Waambie watani zako kwamba mwaka huu ubingwa wa shirikisho wa Simba.
Yaani unaambia watani kama unaenda kupokea wageni basi wajiandae kuwabeba kuwarudisha, sio kwenda kuwapokea. Wajiandae kwenda kuwabeba warudishe. Tumelia sana katika mechi yetu na Al Tripoli, uwanja Benjamin Mkapa, walisahau kuwarudisha airport. Wangewachukua wangeenda nao airport, kwa sababu watani wanawapokea, lakini wakati wa kurudi nao hawarudishi. Wamepotea zaidi ya mara 8 kwenda airport. Baada ya kufika airport kupitia barabara ya Mwalimu Nyerere, wamepitia hadi Mbagala. Mbagala Buza. Buza kaona hakufai, wakapitia Chanika akaja huko. Kwa hiyo tunawashauri wanapoenda kuwapokea wajitahidi na kuwarudisha. Wawarudishe kwa sababu wenzao walipotea. Kwa hiyo mimi naamini ndio hivyo, tunajipanga zaidi kama hivi tuna furaha kweli kweli. Sasa nifanyeje?
Kidogo wakuone.
Ni kama kawaida. Hapa hakuna dogo, yani ukimwona mwana Simba hakuna dogo. Namwambia Baraka Mpenja hivi, kuna mchezaji wetu wana Simba tumeamua kumbatiza jina zuri. Yule Debora Fernandez, yule anaitwa Kirusi wa mpira, anaishi mahala popote kwenye maji, nchi kavu, wapi wapi. Kwa hiyo tunamwambia Baraka Mpenja, tunamuomba yule nani Debora Fernandez muite kirusi cha mpira, kwa sababu amekuwa akiwapa majina wachezaji wetu majina mazuri mazuri. Kwa hiyo tumembatiza wenyewe anaitwa kirusi cha mpira. Asante sana.